Bwana Yesu asifiwe. Nataka tena nikaweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Nataka niseme kwamba kila mwezi Disemba sisi kama kanisa la Christian Restoration Center huwa tunakuwa na kitu kinaitwa Fun Day. Na Fun Day huwa tunaenda kwa makanisa zetu na tuna incorporate the community. Tunafanya kazi na community, na kwa hivyo huwa tunatafuta talanta, we culture, tuna cultivate talanta, tuna cultivate wachezaji wa mpira, uimbaji, dance na pia apart from mambo ya maombi. Na tulianza hii kitu miaka kama 5 imepita ama 6, lakini sasa 2 years tumekuwa tunafanya kama assembly. So tunashukuru sana Mungu. Hapa nyuma yangu niko na wachungaji ambao pia ni wetu, ndio hawa hapa, na tunafanya kazi pamoja nao, na imekuwa ya baraka sana kwamba sisi kama kanisa we are building the community. We are not building only people spiritually, but we want to build them also physically, ili kwamba kanisa likuwe liko all round, tusikuwe na kanisa ambalo lina udhaifu. Kwa hivyo hii ndio tunafanya ili kwamba pia tuweze kuweza kuwalinda watoto wetu, especially the youth, wakuwa wanafanya productive thing, wasijikute wanatumika katika hali ya kunywa madawa ya kulevya, wajikute kwa mambo ambayo ni mabaya. So by doing this tunawaleta pamoja. Kama sasa by yesterday tulikuwa tumeleta only youths 268 youths tumewaleta mahali pamoja. So unaona tunawalinda, tunakaa pamoja, we do ministry, we pray together, we dance together, na wakitoka hapo wanakuwa too productive, hawakui kama watu wengine kwa community.
Mtoto amejiunga na kikundi kama hii, naamini ya kwamba hatafanya vitu vibaya. So ninaamini ya kwamba CRC imetuletea mambo mazuri, na the moment tunaweza ungana na CRC, naamini ya kwamba mafanikio inaweza kuja. So zaidi ya yote, wacha Mungu awabariki sana kwa kuendelea na kufanya hii. Mungu akubariki sana Apostle Khaemba. Amen.
Kwa majina anaitwa Pastor Matthew Mutinda na hudumu Murende.
Alafu kijana wenye wameparticipate pia mmoja ama wawili,
Nami nashukuru sana our general overseer kupewa maono kama haya, because now we incorporate the community.
kijana na msichana wenye wameparticipate.
Vijana wetu hiyo energy wangetumia kwenda kufanya mambo yenye hafai, wanatumia hiyo energy kufanya kazi yenye nafaa, constructive. Sasa tukishirikiana pamoja, wakikula chakula cha kiroho, cha kimwili pia wanakula, wanapatikana hawako kwa zile njia mbaya mbaya zenye zinasumbua serikali na kufanya mambo yenye hafai. Na tunashukuru sana sababu kila mwaka tukifanya namna hiyo, community inaelewa kanisa tu peke yake si kuhubiria tu watu, lakini ni kushirikiana na community kuangalia vipawa, kuwajenga na kuwaelimisha kiroho na kimwili. Na Mungu awabariki sana.
Naitwa Joseph, ni youth Nasaka, na nimefurahi sana kwa hii mchezo, nimeparticipate kwa dance na ninajivunia sana kwa kuwa youth, kwa maana inanisaidia sana katika maisha yangu. Kaa sasa hivi tumemaliza shule form 4, tunataka muungano huu tusaidie katika maisha yetu, na namshukuru sana pastor kwa maana ametuandalia na anaguza sana talent yetu na tunafurahia sana.
Kwanza ningependa kushukuru kwa kuhost competition. Nimeparticipate kwa dance na competition imekuwa tough but tumejaribu. We thank Papa for enabling us. Tumeparticipate, ametusaidia, ametubuyia maji, kila kitu tuko sawa, na namshukuru Mungu na naomba wa hii talent kwa church yetu, wasichana wako talented na tungependa tuendelee ku expand. Mi ningependa kuambia if you put God first, kila kitu itakuwa sawa. Na kwa hii preaching zenye tulifunzwa kaa jana, tuliambiwa that unafaa uanze kutafuta Mungu kwa ujana wako, ndio ukifika huko uzeeni ikuwe rahisi, yani Mungu atakuwa close na wewe than ukifika huko uzeeni itakuwa hard sana Mungu kukusikiza na vitu zingine. Pia tena ukijieka kwa vitu za dunia unaweza kufa mapema. Vitu kaa hizo, ukijieka kwa church Mungu atakulinda na kila kitu itakuwa sawa.